Shemdi.
Oya.
Mambo.
Poa.
Tatizo nini tena? Mbona yani umekaa hapa mnyonge, umelegea peke yako, sijakuzoea.
Ana tu basi nikuja tu kurefresh mind kuna mambo yako sawa.
Basi mimi nikajua labda uko kidogo. Kuna muda gani tangu umeenda tena?
Wewe kuna siku mambo yanakuwa sio sawa kwako. Mambo gani haya?
Basi ndugu yangu kuna mambo dada
Hebu nishirikishe vizuri kwanza hayo mambo.
kama haya ni mambo mazito kabisa.
Ili yapi hayo?
Sikia tena sio wapi.
Hamna, wewe niambie, unajua mimi ni shemeji yako au shoga yangu kama kakuzingua, wewe niambie.
Ah, amepita hapo hapo. Ndugu yako yule sio mtu kabisa. Ananipa stress yani hapa tokea juzi. Basi.
Mimi huku.
Kwa nini? Yaani kwa nini yani inakuwa hivyo yani? Sijaelewa.
Basi. Yaani yule mwali yule ni rafiki yangu anaitwa Brai. Yule ana yule kuna kipindi nikamtambulisha nikamwambia huyu ndo rafiki yangu. Naona yani kama shemeji yake nikamtambulisha. Hasa mwisho wa siku anakuja kwanza nimeanza kufumania text. Unaona? Ah, akaambia huyu shemeji yangu. Ah, basi mimi nikachukulia makuzi ndugu yangu. Unaona shemeji. Sasa baada ya pale
Jali shemeji, mimi nishakuelewa. Unajua katika mahusiano tunapitia mambo mengi. Yaani unavyoniona hapa mwenyewe yani sioni tunacheka. Yaani ninateseka sana yani.
ila mimi nimeumizwa zaidi. Ah, yani hadi sina hamu tena, yani sija.
Najua lakini hata mimi pia nimeumizwa zaidi.
Hadi sasa hivi wasichana wote naona kama simba, yani sitamani hata kuwaona.
Hayo ni mambo ya Karen, mimi ni Diana. You see? Mimi ni yaani usiseme hivyo kwa sababu kila msichana ana uniqueness yake, sawa?
Sidhani kama kuna msichana.
Kuna mambo Diana anaweza akawa nayo kama mimi Diana, na kuna mambo Karen anaweza akawa nayo kama yeye. Kwa hiyo we are two quite different person.
Ah, yani mimi naona kama wasichana wote yani bado wanakuwa na tabia zile zile.
Usiseme hivyo. Kuna wengine kama sisi, we have true love, lakini ndivyo hatujawahi kupata mwanaume sahihi wa kushow that love. Mimi I have my boyfriend, ushaona? Lakini nikwambie shemeji, unajua mwanamke ni matunzo, si ndio? Hata kama ndio mwanaume sio babangu, si mwanamke ni, lakini yani huwezi kuamini. Tokea tuna mahusiano tuna miaka 3 sasa hivi. Yule mwanaume hajawahi kunipa hata 50. Ndio mahusiano gani haya? Yaani ananifubaza tu. Sasa ndio mambo gani haya? Mimi siwezi kusema kweli. Sema hapana, acha tu kila mtu aendelee na mambo yake.
Kuona wewe mkaachana.
Eh, tumeachana kwa kama unavyoniona hapa mwenyewe nipo zangu.
Ah, sasa ni hapa na stress kibao. Sijui hata zitaisha lini.
Wewe usijali, mimi shemeji yako nipo. Ushaelewa? Na mimi nipo, tutasolve kila kitu. Tutakuwa pamoja katika mambo yote. Yaani wewe usijali. Sababu yani actually tutakuwa katika mambo yote pamoja.
Kweli.
Kuhusu hilo swala wewe usijali. Kama nilikwambia mimi naweza nikasolve hata pale. Japokuwa tu nilikuwa siwezi kukaa na wewe kwa sababu nilikuwa kwenye oh, kwa sasa hivi mimi ninavyoona mimi na wewe hatuna. Wewe umeumizwa na mimi actually hivyo. Kwa what I see ni kwamba tutakuwa tuna a very beautiful bond. Kwanza nimekumbuka. Baby, kuna kitu nataka nikwambie. Unakumbuka nilikwambia kuna harusi ya binamu yangu eh? Sasa kama unavyojua harusi ina gharama shemeji. Hapo natakiwa nywele. Kama unavyojua mimi sipendi mambo mengi.
Nakujua vizuri sana.
Human hair moja tu, unajua human hair bei yake. Hapa kuna makeup na lazima ni makeup nikifanya, unajua lazima ni shine bibi wako, tunaelewa.
Pendeza yani unapenda.
Kuanzia laki hapo na kuendelea.
Kitu napenda hiyo.
Gauni yani lazima nataka siku wake mtindo mzima wa kidesign.
Wacha wewe.
Hey, viatu yani kwa ndio hivyo.
Bado
Hapo tuseme hapo approximation inaenda kama
800,000 hii 800,000.
800,000 ndio baby, sio kwani 800,000 kubwa jamani. Wewe unapenda mimi nipendeze.
Unaweza kupendeza sio kwa hiyo hela.
Eh, kwanza kuniambiaje?
Kocha.
Yaani hicho kipengele sijakuelewa.
Kwanza hiyo 800,000 mgawanyo unakuwaje?
Subiri kwanza. Mgawanyo, yaani nishakupa mgawanyo. Hapo kuna kucha, kuna nywele, kuna gauni, viatu, makeup, sijui vipochi, accessories, sijui cheni, hereni.
Kwa hiyo hapo si hujaambiwa mchango, hapo sijui gari, sijui nini. Sinaelewa mambo ya sherehe.
Hiyo kitu changu.
Sasa nataka mimi nikachukue kwa nani? Yaani kila siku mimi na wewe tukiongea swala la pesa, yaani wewe si unakuwaje?
Huwezi kupunguza punguza kidogo.
Nipunguze nini? Yaani hapo bajeti yani hapo kwenyewe nimeshakupunguzia. Sasa unataka mimi nikachukue kwa nani eti? Nikipendeza wasema wao wao, lakini hata siku moja hujawahi kuniambia sijui chukua hela hii, chukua hela mpenzi wangu kasuke, chukua hela hii mpenzi wangu katengeneze kucha, hata siku moja. Lakini ukiniona nimependeza, oh wow wow wow, kweli.
Sawa, napenda kupendeza kiasi kwa hiyo hela.
Sasa mimi napata wapi hela lakini? Kwani kazi ya mwanaume ni nini? Eh?
Sawa, lakini hela pia.
Kazi ya mwanaume ni nini? Wewe unatakiwa nipendezeshe mimi, mwanamke ni pambo, kwani hujui? Sasa kama unajua na ni jukumu lako. Hata siku moja sijawahi kuomba pesa ukanipa. Wewe unategemea mimi, hujui ninavaa nini, hujui napaka nini. Unaniona tu ngozi ina glow, inang'aa, inapendeza, hujui napaka nini. Alafu hapa nakwambia tu kitu kutokea siku, kutokea kila nikiomba hela. Yaani leo ndo yaani kila siku una hela. Kwani wewe ni mwanaume gani?
Sasa hapo naongea sana.
Naongea sana nini? Kwa nini mimi kuomba wewe hela naongea sana, si ndio? Si ndio?
Sasa sikia.
Nisikie nini?
Sikia sasa, sawa.
Unataka nini? Nikae nini? Yaani mimi na yeye hapa tuelewani. Yaani wewe ushaanza kuniambia mara oh sisi na hela. Sasa nakwambia hivi. Ah ah we. Baki hapa mwenyewe usinisumbue mwenyewe. Yaani kuanzia leo.
Basi sikia.
Hebu achana na mimi.
Eh,
Achana na mimi nini? Nini? Achana na mimi. Wewe nini? Umekuwa bubu? Nini usinishike? Huwezi kuongea kawaida. Unataka nini? Kwa unapenda kuspoil my mood. Ushakupiga kibao?
Yeah. Ah, ah.
Ace got the sauce, knock it.
Yeah. Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha, yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakata? Huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake una nafasi ize tena. Usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi, kwenye moyo wake una nafasi ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, no, no. Unaenda mishe mishe, nani analeta malaya, asikubabaishe. Oh, yeah. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali. Ah, mapenzi yanauma. Unampenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu, so mashine yanakumiza, na pengine hauna budi kumpenda mwingine. Mapenzi joto joto, usipime moyo sukuma damu, so mashine. Penzi kiza kinene, kiroho mbaya, yanatesa tena vibaya, ukitendwa unaritaya. Ah, labda hufikiki na mapenzini,